Sikiliza nikwambie kijana, sikiliza. Unajua watu wanatuchukulia tu poa sisi wabunge, watu tunazurura tu kwenye V8. Lakini ukiachana na kuzurura, sisi ni wawakilishi wa wananchi. Lakini ukiachana na kuwa sisi ni wawakilishi wa wananchi, watu wanalima. Mimi ni mkulima, mimi ni mkulima mkubwa. Nikiwa kwenye jimbo langu kule mimi nalima na watu wanajivunia kwenye kilimo changu. Hata hapa na sasa hivi nakwambia tumemaliza kipindi cha bunge, mimi naenda zangu shambani. Nafika kule nalima, achana nao wanaopiga makelele. Sisi tunalima, mimi nalima mahindi ya kuchoma, nalima mahindi ya chakula. Mimi nafanya kilimo cha kibiashara. Mimi nafanya kilimo kikubwa. Kwa mfano kama sasa hivi nimepata, ngoja nikwambie siri moja. Ngoja nikwambie siri. Nimepata taarifa kuna mbegu bora ya mahindi inaitwa Zamseed 606. Inazaa mahindi mawili mawili. Achana nayo. Hiyo ni kiboko. Hiyo ndani ya siku 75 imeshakomaa. Umeona? Sasa ndani ya siku 75 unaenda kuanza kuuza yale mahindi. Wewe, kwanza watu wale ambao wameitengeneza hii Zamseed 606, baba. We, kwanza itabidi tu niwaambie tu kwamba waanze, wao wanakuja tu pale kwenye mashamba yangu, wanakuja, wanavuna, tunavyouza, mbona mambo ina shamba wao, mimi nitakuwa nawapatia hata mahindi ya kuchoma jamani. Ile ni balaa. Kwanza ile ni kiboko ya ukame. Ukizingatia kwa Dodoma huku kuna changamoto ya mvua, lakini ile inakomaa, imekomaa ndani ya siku 65 mpaka 70, tunachuma, nimepanda, yani.